Tuongee na watoto wetu wa kiume na wa kike, lakini zaidi maneno ya Agnes Wanjiru. Mimi nasema kwa sababu British Army wamekuwa wakifanya training Laikipia North na wamefanya dhuluma mingi sana kwa wanawake wa Laikipia North, na tunataka justice kwa familia ya Agnes Wanjiru. Na zaidi ya hiyo, tunataka pia kusema yale mabomu ambayo yalikuwa yanawashwa huko, imechoma watoto, imefanya nini, waweze kufidiwa ili uhusiano na urafiki wa Kenya na UK iendelee bila dhuluma. Ningeomba tu niseme hivi, watu wa Laikipia, vile tumekaa hapa hivi, Mungu alitaka kila mmoja wetu akue hapa, na hakuna mtu ako hapa kwa ruhusa ya mwingine. Tuko hapa kwa mapenzi ya Mungu. Na ndugu zangu, asheni niwaambie, hii ukabila tunaletewa na watu wa mbali. PS kuna soko hapa inaitwa Olmoran. Kuna kuanga na market day lini? Jumanne. Kila Jumanne Wapokot, Wakikuyu, wanani wanani wote wanaenda Olmoran. Baada ya soko, wanaume wale wanarudi nyumbani ni 50%. 50% hawarudingi nyumbani, watarudi Wednesday ama Thursday. Kweli ama si kweli? Ukitembea Olmoran unapata mtoto anaitwa Modhoni, lakini macho inakaa hivi kama ya Mpokot, si ndio? Ukitembea Isave utapata Wasamburu Kikuyu, Samburu Pokot, sijui Samburu nini. Sasa mimi nauliza wale wanakujanga kutuhusia ukabila, ulizeni hawa wanaume jioni wakiendaga huko wanaulizanga mrembo, kwanza we ni kabila gani? Si Kisumu ni Kisumu ama aje? Hebu semeni pepe ya ukabila ishindwe, ishindwe, ishindwe. Laikipia North tumekataa, si mumekataa? Kwa hivyo sisi tumesema na dada yangu mdogo Jane Kagiri, sisi hapa ni maendeleo tu, hatutaki maneno mingi. Hatuogopi kusema tuko kwa serikali. Kwanza sisi hatukuunda hiyo serikali, nyinyi mliunda. Sisi tukasema alioa mama yako ndio baba yako, na hatutoki. Leo hii usalama imerejea Laikipia. Kwa sababu gani? Mheshimiwa William Samoei Ruto alisimama na akasema hii upuzi ya cattle rustling tutadili nayo. Si amedili nayo? Leo hii ati mnashimbiwa water pan sijui ngapi hapa. PS amekaa survey kwa mara ya kwanza, mshaiona kiongozi wa serikali amekuja survey. Mimi naona next time tutakuja na CS, next time tutakuja na president. Hebu munioneshe kwa mkono watu wa Laikipia, wangapi wanasema president akuja hapa? Wangapi wanasema Ruto akuja hapa? Akuje. Sisi hatutaki upuzi, sio? Rais akuje, atakuja. Huyu kijana wetu PS Kimotho ambaye ametutembelea, na sisi na Jane tulienda kumuomba ili watu wetu waweze kufanya irrigation. Na Pastor Ndisho, nimekusikia vizuri, umeongea maneno ya dam liners, lakini washeni kwanza tuanze kuchimba, alafu hiyo ingine tuambie PS atutafutie dam liners. Tunaweza tafuta dam liners na tujachimba, si tunaanza na ya kwanza. Ingine leo tumeongea na PS, tumemwambia hizi damu zetu zote mumeongea, kuna hii damu iko hapa, kuna Survey Dam, kuna Farariro, kuna dam Samaki na Ratia. Tumeomba PS hiyo madam ikiwezwa kufanyiwa siltation, kukuwa desilted, itasaidia watu wa hapa, maana itasaidia wakulima, itasaidia wafugaji, na sisi tutaendelea na biashara zetu. Ningeomba tu niseme hivi, watu wa Laikipia, vile tumekaa hapa hivi, Mungu alitaka kila mmoja wetu akue hapa, na hakuna mtu ako hapa kwa ruhusa ya mwingine. Tuko hapa kwa mapenzi ya Mungu.